Tukiachana na taarifa hiyo, katibu mkuu wa kongamano la wawakilishi wadi wametaka SRC kuwapa nyongeza ya mishahara kutoka 30,000 au 86,000 hadi 390,000 ikiwa ni asilimia 40 ya mshahara wa gavana. Mwandishi wetu Anet Barasa anatuarifu.
Mwenyekiti wa tume ya mishahara nchini Lyn Mengich amejipata kikangoni kufuatia malalamishi ya wawakilishi wadi kuhusu mishahara yao.
Lack of a member of assembly, stay with the Wanjiku. Go to all maombolezi, go to all burials, do everything. Chair, I'm telling you, we are now suffering what is called pecuniary embarrassment. Some of us have even run away from our home.
Maseneta wamekashifu SRC kwa kile wamekitaja kama kutelekeza wawakilishi wadi, wakisema inatishia ugatuzi.
When you are oversighting somebody who is earning 10 times more than you, really, how do you want him to oversight that person? That person will compromise him because he's suffering pecuniary embarrassment.
You've heard of a lot of corruption happening in counties. How do you expect the MCAs who are earning peanuts to oversight somebody who is earning a lot? Even a mayor CEC is earning more than an MCA. Is that even fair?
Which rationale can you look at the eyes of Kenyans and the MCAs and tell them CECs earn 4,000, but you earn 86,000?
SRC, you must be called to order. You are not law unto yourself. And I think going into the future, we must make SRC part-time. We cannot tolerate this.
Imebainika kuwa mchakato wa nyongeza ya mishahara na marupurupu kwa wawakilishi wadi haitalazimu serikali kuongeza mapato yake, bali itapata mgao kutoka kwa fedha zilizotengewa kaunti, ikiwa ni bilioni 385 wa mwaka huu wa kifedha. Anet Barasa nikiripotia Mtazamo wa Dira.